We pale Kiganjo, Jamaa amemwagilia bibi yake acid, akamwagilia ye mwenyewe akajichoma na acid na akachoma watoto wao wawili na acid hadi wakamalizika kabisa, wakakuwa black nyeusi tititi, wakaaga dunia. Hmm? Hapa hapa Kiganjo Thika.
Saa 7:30 tukapata ni ukweli jamaa walikuwa wamechomeka, ni kuchomeka kabisa, sababu jamaa hata ungemjua alikuwa anakaa makaa. So jamaa tukampata already ameaga, ako hapo lakini hajaondolewa. Na bibi tukapata na yeye alikuwa amechomeka sana, ndio wanamtoa.
Hii ni vitu gani inaendelea guys? Hmm? So kuna huyu jamaa kuja polepole twende, welcome to Biggy TV, my name is Biggy. Kuna huyu jamaa na kuna hii ripoti na news inaenda kila mahali ya jamaa anajiita Martin Kamau na huyu msichana ambaye anajiita Florence Wambui. So nataka nikuelezee ni nini hii ilisababisha mwanaume mzima, jamaa kijana mdogo hata hajajaza miaka 30 kuchoma bibi yake ama mpenzi wake akamteketeza na acid, na yeye mwenyewe akajichoma na acid na akarudi akachoma wale watoto wake wawili wote wakakufa. Yani familia imepoteza watu wanne mara moja. Hmm? Watu wanne mara moja. Ni huzuni, huzuni, huzuni sana.
Ona na yeye bwana ametolewa kwa nyumba akiwa amebebwa na shuka, akiwa pia yeye amechomeka sana.
Tulienda
So guys, hao majamaa inasemekana kwamba kulingana na familia, statement ya familia na familia marafiki wanasema aje ati huyu Kamau, huyu jamaa anajiita Kamau na huyu Florence ni majamaa tena wanakuanga kwa mtandao na ndoa yao wamekuwa wakipigana mpaka kwa mtandao watu walikuwa nadhaningi ni content wanapiga, kumbe majamaa ni ukweli walikuwa wanakosananga, unaona. So huyu jamaa ilifikia mahali mpaka wakakuwa wameachana, ile inasemanga mmeachana lakini you take care of kids, una get. So wakakuwa wameachana, huyu msichana anakaa kivyake na jamaa anakaa kivyake, unaona. So katika hii hali ya co-parenting sasa hapo ndo imekujia shida. Hapo ndo shida imetokea kwa sababu kumbe huyu mwanamke alikuja alikuwa amezoea akitaka kuenda out, kuenda kwa kilabu, kuenda raha zake ama kuenda kupeana mzigo kwa mwanaume mwingine, alikuwa analetea huyu jamaa mtoto kwa ploti, huyu jamaa wabaki na watoto pale hivyo, unaona. Huyu jamaa wabaki na nani? Na watoto. Sasa unaona shida mali ilitokea. So wakati huyu jamaa alikuwa anaendelea kubaki na watoto hivyo, jamaa akakuja akafanya uchunguzi, huyu Kamau akakuja akarealize bibi yake anaachanga watoto na si kazi anaenda, anaenda kulala na mwanaume mwingine. Kulala na mwanaume mwingine. So this time round juzi tu, yani this time round ndio hii mambo itokee. Chenye ili happen, huyu jamaa aliitwa na huyu msichana ambaye anajiita Florence Kamau. Florence Kamau aliita huyu jamaa raundi hii kumpelekea mtoto, akamwambia itabidi ukuje kwa nyumba yangu. Can you imagine hao watu walikuwa wamekosana na wakaamua na familia ikapitisha yenyewe mko parent na kila mtu akakuwa anaishi nyumba yake pale pale Kiganjo. Sasa huyu anaishi plot nyingine na huyu anaishi plot nyingine, unaona. So ikafika juzi huyu jamaa akaitwa na huyu msichana. Msichana kama kawaida akamwambia, badala ya wewe nikuletee watoto raundi hii, ebu kuja unikalie ukae na watoto na uwapikie sapa, mimi naenda mahali alafu narudi. Unaona? Sasa huyu jamaa venye alienda kukaa na watoto ni kama huyu jamaa aliendanga na nini? Na DNA kit. Unaona? Huyu jamaa ni kama aliamua wacha sasa niende nipime hawa watoto DNA kama ni wangu. Unaona? Kwa sababu huwezi niambia hiyo muda yote alikuwa anakaanga na watoto, huyu msichana akienda raha zake na anakuja tu anachukua watoto na anaenda na hawa, mara huyu jamaa mara nyingine analetewa watoto anakaa na hawa, msichana anaenda raha zake na jamaa naye akiwa na hivyo. Sasa walikuwa wanakaelishana hivyo, lakini raundi hii ni kama jamaa alichanuka akaamua wacha niende nifanye nini, nifanye DNA ni confirm kama hawa watoto wawili ni wangu. Unaona? Sorry to say that because maiti ongelewangi, lakini hii itabidi tuongee kwa sababu ni uchungu sana na ni kisa imesikitisha pale Kiganjo Thika. Can you imagine mtu anateketeza familia hivyo na anajiua yeye mwenyewe kwa sababu ya uchungu na ukweli yenye amekuja kufuata. Wanawake jamani, ni mara ngapi tutawaambia, na wanaume jamani tutawaambia mara ngapi hii mambo ya kufanya ati co-parenting na bado mnakutana, bado mnaishi nyumba bado mna meet ati mnaleteana watoto, mnabadilishana watoto, itakuja kuleta shida. Ni mara ngapi tutawaonya na hamusikii? Saa huyu jamaa kumbe huyu Kamau raundi hii aliamua kubeba the kit ya DNA, na wakati huyu msichana alikuwa ameenda raha zake kwa kilabu kwenda kulewa na wanaume, kumbe huyu jamaa alifika pale hivyo akapikia watoto sapa vizuri. Wakati alipikia watoto sapa, akaamua wacha confirm hao watoto kama ni wake. Unaona?
Akaamua confirm kama watoto ni wake, na wakati aliconfirm pale hivyo, hii ilisikitisha sana na ilikuwa huzuni na ripoti mbaya kwake, kwa sababu huyu jamaa alikuja akarealize watoto si wake. Hii ni barua yenye ameacha kama ameiandika pale hivyo wakati mwili zao zimepatikana. Unaona, jamaa alikuwa ameacha barua ameandika, ameconfirm hawa watoto si wake. Huyu msichana kumbe alikuwa anamwestia time, huyu msichana alikuwa anamtumia vibaya. Na hapo ndo kumbe huyu mwanaume akatoka akaenda akanunua acid. Una get? Kwa sababu kama ingekuwa ati alikuja na acid, huyu msichana angejua kuna kitu itatokea. Lakini msichana alimwacha na watoto kawaida, kama mzuri, kama kawaida, na akamwambia sasa leo wewe pika na hao watoto ukule, nitarudi late hours ndo utaenda kwako. Hii ni ujinga aina gani? Hii ni ujinga aina gani? Can you imagine ati mtu mliachana mkadivorce, wewe unakaa nyumba yako, yeye anakaa nyumba yake, amekuita kwake ukuje upikie watoto chakula, alafu atumungoje, na wewe ni mwanaume umungojee masaa yenye atarudi, na ametoka saa hiyo usiku, masaa yenye atarudi kutoka raha zake, wewe sasa ndo utaenda kwako. Unaona? So kumbe huyu jamaa ni kama wakati alipata result si yake, huyu mwanaume alitoka akaenda akanunua acid akajiunda naye. Unaona? Akajiunda naye. Na sasa wakati alifanya hivyo vyote, akatuma watoto nini? Waende shopping. Wakati watoto walienda shopping, jamaa akatafuta, akafanya, akapima, akajua result, akajua watoto enyewe si wangu. Na ndo akaendea acid, akakuja kungoja huyu msichana arudi. Unaona? Wakati msichana alirudi, kwa sababu ni usiku wa manane, Jamaa hakungoja msichana hata aingie. Msichana alikuja kwa sababu venye mwili yake imepatikana ameingia kama ameshika viatu, kumaanisha huyu msichana alikuwa amekuja kama ni mlevi. Unaona? Akamwagiwa ile acid, ikaanza kumteketeza, mlango imefungwa. Watoto sasa kusikia hiyo nduru ya mama yao wakaamuka. Jamaa na yeye pia akamwagia wale watoto hiyo acid. Wakati alimwagia watoto acid, na yeye pia akajimwagia acid sasa yenye ilikuwa imebaki yote kwa ile 10 liter. Akajimwagia yote kwa sababu yeye hata ndo akitolewa kwa hiyo nyumba, jamaa ndo ametolewa akiwa maiti. Jamaa ametolewa akiwa maiti kabisa, ameungua na acid, amekuwa black na ni jamaa alikuwa brown. Bibi akapelekwa hospitali hapo level 5 hospital pale Thika, na watoto nao wakapelekwa pale kwa sababu wao walikuwa at least bado roho inadunda kwa mbali, lakini wameteketea, wameungua na acid. Because majirani walirespond haraka haraka the moment walisikia nini? Walisikia nduru kwa hiyo nyumba. So wakati wanajaribu kutafuta zile nini vitu za kuvunja mlango nini nini ndo waingie, wakati waliingia wakapata bibi amelala pale chini, watoto wamelala pale, jamaa amelala pale, amekuwa black kama makaa. Amekuwa black. Na hivyo tu ndo maisha yao imeisha jamani. Hii mambo tutaongelea mpaka lini? Mambo ya co-parenting, mambo ya kuoana alafu mnaachana hivi kimchezo mchezo, mnaanza tena kitu inaitwa co-parenting, na co-parenting yenyewe amuiwaki vizuri. Kila mtu ako na stress kivyake, kila mtu anaanza maisha yake, kwa sababu hii mambo imeletwa na hii mambo ya kusema ati tuna co-parent na pia mnachunguzana. Unaona? Sababu kama huyu msichana angekuwa afanye hiyo mchezo ati ya kuachia huyu jamaa wa watoto, yeye anaenda kukula raha zake, huyu jamaa angeingiwa na akili ya kufanya DNA ya watoto. Afadhali mtu mfanye co-parenting kwa sababu saizi imealaudiwa, imesemekana kama mmeshindikana, mnaona kabisa mmeshindana, mwezi ishi pamoja, mmepigana ya kutosha, mmefanya nini. Na hao watu walikuwa wanapigana mpaka kwa mtandao, mpaka kwa TikTok wakienda live yao walikuwa wanapigananga, watu wanasema hii content yenyu zinatubo, oh sijui nini nini, hii content, hii ni content. Kumbe hao watu Kamau na nani na huyu Wambui walikuwa ni serious, wako kwa conflict ya marriage na watu wakuwa wana realize. Mpaka ikafikia wakaachana, walikuwa wanaachana, wanarudi, wanacoparent kidogo, wanaachana, wanarudi, wazazi wanawachanisha, wanarudiana kidogo kidogo, mwishowe ndio hiyo imesababisha kifo. Msichana, wanawake, kama unajua kabisa uko sure mtoto si wa huyu mwanaume, kwa nini ulazimishe mwanaume akuwe baba ya watoto? Na unajua kabisa kiukweli huyu mtoto si ya huyu jamaa. Auogopi?
Auogopi siku moja atakuja realize hao watoto si wake na makosa ifanyike, ama ajue mtoto si wake na makosa ifanyike, huyu mtu akuchukie ama achukue hatua kali, kwa sababu huyu jamaa ni kama alijutia sana vitu zote amefanya na akaona mimi sitakuua na nibaki uhai, wacha na mimi nijimalize. Lakini na yeye, kwa nini hizi conflict zote? Unajua hapa hata tusikii uchungu kwa sababu yeye na bibi yake kukufa, wangejiua hawa wenyewe, waachane na hawa innocent kids. Kwa nini uwe mtoto muingishe watoto kwa conflict yenye si yenyu? Ni mara ngapi tumeongelea hii mambo tukasema watu mkikosana wawili, mlipatana mkiwa wawili, mkapata huyu mtoto katikati ya michezo yenyu mkiwa wawili, mbona msiache huyu mtoto mwenye mlimpata katikati? Nyinyi mujimalizane basi nyinyi wenyewe. Wangejimaliza wajichome hao wenyewe, waache hao watoto, the innocent kid, the innocent soul. Uchungu sana. Uchungu sana. Ai. Anyway, their soul rest in peace, na Mungu afariji familia, kwa sababu familia zao lazima ziomboleze, familia lazima zihuzunike, na kwa wengine wenye pengine wako na maneno kama hii. Msiendelee kusababishia watoto innocent kuwakatishia maisha yao wakati nyinyi yenyu wenyewe imewashinda. Kama yenyu imewashinda, wachaneni na watoto waishi. Give the kids the second chance to live.